Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hapa nazungumzia pia katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambako kuna wawakilishi kule ambako ni klabu ya Young Africans. Au unafahamu shughuli ya Young Africans ambapo wanakwenda kukutana na moja kati ya timu kubwa kwelikweli hapa barani Afrika. Hivyo basi wanapaswa kuweza kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huo mkubwa. Lakini licha ya kwamba wanaelekea huko, lakini klabu ya Young Africans wanakuambia kwamba panga bado alijaisha, hususan katika kikosi chao kuelekea dirisha dogo. Unaambiwa kuna nyota ambao wanaondoka ndani ya kikosi hicho, licha ya kwamba si kikosi tu, mpaka katika uongozi. Klabu ya Young Africans inapanga kuweza kufanya panga zito katika upande wa viongozi. Kuna shutuma ambazo mpaka sasa zinaendelea ndani ya kikosi hicho, ila kabla tujaendelea na yote nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza ndio unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa moja kwa moja kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Bana, klabu ya Yanga kama nilivyokuambia kwamba ni wawakilishi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mpaka sasa wakijiandaa kukutana dhidi ya hapa nazungumzia dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan, ambako mchezo utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa licha ya kwamba Young Africans sasa hivi wametambulisha jezi zao ambazo watakazokuwa wakiweza kuzitumia kwenye, hapa nazungumzia kuzitumia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo inaelezwa kwamba ni miongoni mwa jezi kali kweli kweli. Lakini licha ya kwamba wametoa jezi, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba na wenyewe wametambulisha jezi zao watakazokuwa wakiweza kuzitumia kwenye michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambako unafahamu kwamba na Simba pia ni mwakilishi katika engo hiyo ya kombe la shirikisho. Anaandika Falhan Kiham, mchambuzi wa soka kabisa nguli, akiweza kulizungumzia jezi mpya za klabu ya Young Africans. Anasema kwamba kwenye jezi zao zote tatu za Yanga hii haina shida kabisa kuhusiana na rangi ya gold ambayo ni ya dhahabu ambayo ipo katika rangi ambazo Young Africans wameweza kuzitoa katika jezi zao. Ukirejea kwenye masuala ya rangi, kwanza kuna rangi mama tatu pekee zinaitwa primary colors ambazo ni njano, bluu na nyekundu, ambapo kwenye hizi rangi tatu ukichanganya ndio unapata rangi za pili ambazo ni second colors. Na bado kuna rangi nyingine zinaitwa territory, somo la siku nyingine. Kwa hiyo hapa alichokifanya designer wa Yanga ni kuchukua jezi ya ugenini ya Yanga ambayo ni njano. Kupitia njano ndio kaenda kuzalisha rangi ya dhahabu. Ukirejea darasani, dhahabu inapatikana kwa kuchanganya njano kwa asilimia 87.5 na rangi nyingine moja, ndio unazalisha jezi yao namba 2 ya ugenini. Kwa hiyo hapo hayupo nje kwa kuwa gold ni sehemu ya njano kwa asilimia kubwa sana. Mimi shida yangu ni jezi yao ya nyumbani, ule uzi wa kijani pale ndipo kuna shida, ila sio hii ya pili. Unaona bana, akiweza kulizungumzia kuhusiana na jezi ambayo wameitoa klabu ya Young Africans, jezi ya rangi ya gold ama dhahabu ambayo Kwa mbali ukitizama unaweza kusema ni kama jezi ambayo walikuwa nayo Azam FC, watu wakisema kwamba pengine klabu ya Young Africans wamekopi ubunifu ambao walikuwa nao Azam FC na kuweza kuweka katika jezi zao, unaona bana. Lakini mshambuliaji Kennedy Musonda anawasili Tanzania akitokea katika majukumu ya timu ya taifa ya Zambia ambako amefunga mabao 4 katika mechi 6. Orodha ya wafungaji bora AFCON, kwenye kufuzu AFCON sasa, kuna Brahim Diaz wa Morocco ambaye anakipiga pale Santiago Bernabeu, ana magoli 7. Pia yupo Selu Gaisal wa Guinea anachezea Borussia Dortmund ya Ujerumani wenye magoli 6. Ukiwatoa nyota hao wawili, hakuna mchezaji anayemzidi magoli Kennedy Musonda wa Yanga ya Tanzania na timu ya taifa ya Zambia kwenye kuwania kufuzu AFCON pale Morocco. Mwamba amejipata sana pale Chipolopolo, anatupia sana, ameshazizoea nyavu. Wakati huku Yanga anaanzia kwenye mbao ndefu kule Zambia, ni mali haswa tena ya kutegemewa. Unaona bana, ni kiwango ambacho amekionyesha Kennedy Musonda katika michezo ya kufuzu AFCON, licha ya kwamba nafasi ni ndogo ambayo anaipata ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, lakini kule katika timu yake ya taifa moto bado anauwasha kweli kweli. Anaandika Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba pamoja na Young Africans, kwa sasa anaitwa anakwenda kwa jina la mwanachama wa klabu ya Young Africans. Ameandika na kusema kwamba tuliambiwa wewe ni kijeba sana kucheza central defender, tukaambiwa ufupi wako ndio tatizo kuu kwenye safu ya ulinzi ya timu ya taifa. Sijui kama kuna maswali tena kuhusu ubora wako, ili hali upo vile vile na haujaongezeka urefu hata sentimita 1. Top top performance, wewe ni na miamba mwenzio pale nyuma, mechi mbili mfululizo hamjaruhusu hata goli moja, mkiwazuia mastraika warefu kama hapa nazungumzia Selu, Dickson Job. Muda mwingine maisha hayapo sawa bado, wakiweza kumzungumzia kuhusiana na kimo chake namna gani ambavyo watu walisema ya kwamba pengine wenyewe kwamba astahili kucheza kama beki wa kati. Lakini Yanga imetuvuruga kumleta Ramovic sisi tulimsoma Miguel Gamondi. Hii si kauli yangu bali ni kauli ya kocha Ibenge, kocha wa klabu ya Al Hilal ambao ni wapinzani wa klabu ya Young Africans. Yanga mara baada ya kutangaza kwamba wameweza kumfuta kazi aliyekuwa kocha wao Miguel Gamondi, sasa inaelezwa kwamba imeweza kuwa vuruga katika mipango yao. Kocha Ibenge wanashindwa waelewe nini cha kufanya. Yanga kumtambulisha benchi jipya la ufundi imevuruga mipango yetu kiasi. Sisi tulifanya utafiti wa namna timu yao inacheza wakati wakiongozwa na Miguel Gamondi, lakini kwa sasa wamemtambulisha Sidi Ramovic ambaye hatujui atakuja na aina gani ya mchezo akiwa na Yanga. Unaona bana, mechi si rahisi. Yanga ni timu kubwa Afrika na ina wachezaji wenye uwezo wa kucheza timu yoyote Afrika. Nadhani asilimia kubwa tutawasomea uwanjani siku ya mchezo. Naamini watabadilika sana na hawatocheza kama ilivyokuwa kwa kocha wao aliyepita. Maneno ya kocha mkuu wa Al Hilal ya Sudan, Florent Ibenge, baada ya kutoa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere alfajiri ya leo kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea katika mchezo wa CAF Champions League dhidi ya Young Africans, ambako ameweza kuweka bayana hiko ambacho kinachoendelea kwa sasa na kusema ya kwamba ngoma itakuwa ni nzito kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Licha ya hayo yote yanayoendelea, klabu ya Young Africans inaelezwa kwamba pangazito ambalo nilikwambia kwamba linakuja ndani ya kikosi chao. Hii ni kwa sababu ya kufanya maboresho ambayo wao wanayaona kwamba pengine yanapaswa kuweza Kufanya ama kuongeza nguvu katika eneo lao ambalo wenyewe wanaamini ya kwamba wanaamini kwamba kuna mapungufu ambayo yameweza kujitokeza hususan katika swala zima la jezi, au unaambiwa kwamba kuna viongozi wanadaiwa kushutumiwa kujihusisha na jezi feki ambazo za Young Africans.